Kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 34 tu, alafu tutajengea nyama na mambo mengine hapo ndani. Matendo kwa Kizungu, si imesema vizuri Matendo ya Mitume. Sasa na Kizungu Acts of Apostles. Oh. So watu wanasema Acts wanaacha Apostles. Bwana asifiwe. Nani aliandika hiyo kitabu? Iliandikwa na nani? Na Acts. Iliandikwa na Acts. Sawa sawa. This book was written by Luke. Na Luke ndiye aliandika Luke pia. Na ukitaka kujua vile mambo ya Yesu yalianza na kuisha, ukisoma Luke alafu usome Acts utaona hiyo story ikishikana vizuri. Bwana asifiwe sana. Maana mwisho wa Luke ndio mwanzo wa Acts. Sawa sawa? So you read clearly utaona kwamba Luke mara anamalizia Yesu mambo yake ya kumalizika inamalizikia katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, alafu inakuwa vizuri. Na tuelewe hii kitabu kiandikwa, akikuandikia watu tu wapokee, waliandikia mtu mmoja apokee apeleke kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Ni barua ambayo ilimwandikia Theofilo aliyekuwa mkuu, ambaye naye angefikisha kwa kanisa, na tulipokea leo kwa sababu Theofilo aliandikiwa. Na iliandikwa miaka 77 baada ya kuondoka kwa Yesu. Sawa sawa. Yaani nasemanga 77 AD after Christ's death. So our message today is a closer relationship with Christ. Uhusiano wa karibu na Yesu. A closer relationship with Christ. Last week we were talking about coming back to our senses and making a choice of pleasing God with our lives. Na tukafanya uamuzi wa kubadilika, na sasa tutazungumzia jinsi ya kuweka uhusiano huo karibu na nani? Na Yesu. So what does the Bible say? Ni mstari mmoja tu ambao kuna mambo kadha wa kadha. Acts Nani amepata? Ama Biblia zenu hazina maandiko hayo? Hazina? 7 verse 34. Oh. So unataka kusoma tu Acts, unashinda tutasoma gani? Acts chapter 7 verse 34. Ni mstari mmoja tu. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 34. Leo maji imekuja ile ndoo kubwa kweli. Naona iko moto sana. Maana imefika hapo. Kama umefika tusomee any version of the Bible.
TPT, Acts chapter 7, verse 34.
Kuna kipaza sauti ukiongea ndio uongee na sauti.
TPT, Acts chapter 7, verse 34. I have watched and seen how my people have been mistreated in Egypt. I have heard their painful groaning, and now I have come down to set them free. So come to me, Moses, for I am sending you to Egypt and represent me.
Hiyo ni verse?
34 TPT 7.
Eh?
Sini TPT.
Oh.
Acts 7 chapter 34.
Oh, verse 34 peke yake. Sasa yake endelea, okay, endelea.
So come to me, Moses, for I am sending you to Egypt to represent me.
Naishia hapo. Sawa sawa, kusema Kiswahili nani ako naye? Nani ako na Kiswahili? Umesema Kizungu imesema "I have heard and I have seen." Nimesikia na nimeona. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kusikia.
Yakini nimeona mateso ya watu wangu walio Misri, nimesikia kuugua kwao, nami nimeshuka niwatoe. Basi sasa nitakutuma mpaka Misri.
Inatosha tu, nitakutuma mpaka Misri. Kiswahili unajua inakuwa limited, eh? Kiswahili si tajiri sana. Ukisoma Bible, wasomi wa Biblia ni kwamba Kiswahili si tajiri sana kwa maneno, ni kama lugha. Ukirudi kwa Biblia Kimaragoli si tajiri sana kwa Kiswahili. Kiswahili ni tajiri kidogo. Kimaragoli inafinywa kidogo. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini Kiswahili si tajiri sana na Kimaragoli haiwezi kuwa tajiri sana kuliko Kiswahili? Kwa nini? Sababu ni kwamba waliotafsiri Biblia ya Kimaragoli ama ya Kilugha walitoka Kiswahili. Sawa sawa. So ukitafsiri maneno waliyopata pale waliweka yao iliyo karibu na lugha yao. Na wa Kiswahili walitafsiri kutoka kwa Kiingereza. So kwa ukikosa maneno wanaweka iliyo karibu na kuelewa wao. Na Kiingereza naye imetafsiriwa kutoka kwa Kigiriki. Kwa hivyo ukienda Kigiriki iko more richer than English. Naye Kigiriki walitafsiri kutoka wapi? Hebrew. So ukienda Hebrew iko tajiri kuliko Kigiriki. Sawa sawa. So ndio naona wasomi wa Biblia inamaanisha ukizama ndani uende kutafuta kuchimba kuchimba ndio uelewe maana ya mambo mengi, alafu inakuwa vizuri. Baba, nashukuru ninaposimama kwa ajili ya neno hili, ufahamu wako utoshe, kibali chako Bwana majeshi kiwe nasi tunapofaidika na neno hili pamoja. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Haya mambo ambayo tumeyasoma ni ujumbe ambao Stefano alikuwa anaambia wana wa Israeli. Wangapi wanajua Stefano? Wangapi wanajua Stefano wa Biblia? Wangapi wanamjua? Si uinue mkono wako juu unamjua. Unamjua Stefano? Mlimuona wapi? Mlimuona Stefano wapi? Nimeona tu ulisema ulimuona Stefano wapi? Umemsumuta kama umesikia unamjua? Brother, umesema unamjua. Ulimuona lini? Anakaa aje? Eh? Ulimuona? Si kwa macho. Ulimuona wapi? Bwana asifiwe sana. Yaani mambo mengine katika maisha ndio nataka tutofautisha maneno ambayo tumesema. Mungu anasema nimeyaona na nimesikia mateso ya watu wangu. Kwa hivyo kuna neno nimeona na nimesikia. Bwana asifiwe sana. Ndio wakati mwingine nimesema kuna maneno ambayo utaichukulia tu ni kawaida, lakini usijue maana yake. Sawa sawa. Yaani bwana anakuambia umesikia? Eh, nimesikia. Umeona? Eh, nimeona. Unamjua? Unamwamini? Elizabeth, unamwamini Mungu ama unamjua Mungu? Eh? Unamjua? Wangapi wanamjua Mungu? Wangapi wanaamini Mungu? Kwa nini unamwamini? Kwa nini unamwamini? Collins, unaamini mama yako ama unamjua? Mama yako mzazi. Eh? Unamjua? Na umwamini? Bwana asifiwe sana. Eh. Wewe unamjua baba yako? Unamwamini baba yako ama unamjua baba yako? Unamjua? Unamwamini? Bwana asifiwe sana. So katika maisha Ni vizuri sana kujua Mungu tunamwamini kwa sababu hatujaimuona na tunatamani kumuona. So tukaambia siku ile tutaona Mungu ndio chanzo ndio mwisho wa kuamini. Si ndio kweli? Kitu unachokijua ukikiona mwisho wa kuamini umeisha. Uamini sasa unakuwa unajua. Na siku ile watu wanakudanganya hata amekufa, hata ameenda ameona Mungu, sijui ameona mbingu inakaa hivi, wanakudanganya tu ni picha, ni maono tu. Sawa sawa. Siku ile mtu atafika kwa Mungu namna hii, hakuna kupiga ripoti ya mambo ya kuamini imeishia hapo. Na by the way watu wanaomba sana wamjue Mungu. Siku ile utaona Mungu hivi kuamini. Utakuwa naambia watu hapana, sisi najua tu Mungu siri yake, najua niliona ukienda huko bora umefanya Mungu mmoja hivi wewe umeingia. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunawekwa na Yesu akamwambia Thomas, Thomas alienda mpaka akamwambia ndio nimegusa sasa akaambiwa aje, akamwambiaje? Heri watakaoamini pasipo kuona. Bwana asifiwe sana. So sisi tunaamini pasipo kuona. So wangapi wanamjua Stefano? Wangapi wamemsikia Stefano? Wangapi wamemsikia Stefano? Hamjamsikia? Kwa Biblia mjasikia Stefano? Hamjamjua? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ujumbe wangu ni kwamba Stefano ndiye alikuwa anaongea na watu akiwahubiria, akianzia na habari ya Musa. Tukumbuke katika Biblia hii ya Matendo ya Mitume, mtu wa kwanza kuhubiri alikuwa nani? Peter. Katika Matendo ya Mitume kuanzia 2, Peter ndiye alianza kuhubiri wa kwanza. Petro alipohubiri, kile kilichofanyika ni kwamba alihubiri Injili, watu wakaokoka 3,000. Waliokoka elfu ngapi? Na watu 3,000 ni macho ngapi hiyo? Ni macho ngapi? 6,000. Macho sita, 6,000 kuangalia namna hii imeokoka kweli, hata kuiombea si kazi. Lakini Petro aliomba kwa sababu alikuwa na nguvu za Mungu. Naye hii ni injili ya pili ambayo imehubiriwa na Stefano. Stefano naye alihubiri injili, badala ya watu kuokoka, tukisoma mwisho wake walifanya nini? Walifanya nini? Walimpiga mawe. Sasa Petro alihubiri, wakafanya nini? Na Stefano akahubiri. Kwa hivyo kwa injili kuna mambo mara mbili. Hata wale wamekaa hapa, wangapi wa mawe? Wangapi wa kukubali? Vile nahubiri. Ni wangapi wananipiga mawe na ni wangapi watakubali? Kwa mawe wanaona watu hata hivyo walikuwa wanakaa kwa Stefano wanamwangalia wanasema sisi mimi sio mawe. Lakini watakupiga mawe. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nasikiza tu injili, mimi nasikia, lakini kwa kweli utapiga tu mawe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jihadhari sana, unaweza kaa tu umekaa na mtu wa mawe, mwangalie vizuri kama ni wa mawe. Bwana asifiwe sana. So Stefano alipoanza kuhubiri, alikuwa anaambia watu turudishe uhusiano karibu na huyu Yesu. Maana ukiwa karibu na uhusiano na Yesu, dunia ambayo tumo ndani unaweza kuishi kwa sababu una uhusiano na Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukikosa uhusiano na Yesu, mara mingi mambo ya dunia utayaona kama watu wa dunia tu. Utakuwa kanisani, lakini kwa masengenyo haukosekani. Inawezekana watu kanisani lakini kwa masengenyo wanapatikana. Nilikuwa angalia mdomo wako vizuri kweli, umesengenya. Wewe ni wa mawe ama ni wa kukubali? Wewe watu ambao wameanza kujipata pole pole na masengenyo. Bwana asifiwe sana. Wakati unasikia kuna vile unaongea kwa mtu, unaongea na mtu mkimwona hata ndio huyo. Mpaka mnachanganyikiwa, lakini umeokoka, ni ukweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akawa anaambia mkiwa na uhusiano na Yesu ndio dunia hii mtaiweza tu. Kwa hivyo kuna uwezekano upate habari ubadilike, ama upate habari usonge kando, useme ninaweza. Bwana asifiwe sana. Basi akawakumbusha mambo ambayo Musa alikuwa nayo na wana wa Israeli. Na Musa akaambiwa na mambo na Mungu, hata alikuwa anaona ni ngumu sana kwenda kuokoa wana wa Israeli. Katika Kutoka 3, hiyo story iko pale.
Exodus chapter 3. Unaweza soma yote kutoka 1 mpaka 10, but now soma tu mstari wa 7, 8 na 9 ndio upate Biblia hii. Ukitaka kuelewa Biblia, uelewe Agano la Kale. Agano Jipya imejengwa kwa Agano la Kale, imemalizika katika Agano Jipya, imekamilishwa katika Agano Jipya. Mambo yaliyoanza mwisho wake ni New Testament. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo hii ukiishi kwa maneno ya Agano la Kale utakuwa unapinga Yesu bado. Bwana asifiwe sana. Kuna moral authority katika Agano la Kale. Kuna moral values katika Agano la Kale zinatumika leo. Sawa sawa. Kuna laws ambazo zilitumika katika Agano la Kale hazitumiki leo. Kwa hivyo ukikaa na hizo law utasumbua watu leo. Sheria kwa mfano inasema katika Deuteronomy inasema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Hiyo ni law. Si inasumbua watu leo? Mavazi yampasayo mwanaume ni gani? Wanawake wasivae mavazi gani? Trouser. Si ni ukweli? Wakati maandiko yalikuwa yanaandikwa kulikuwa na nguo aina gani? Kulikuwa kuna trouser? Nguo zote watu walikuwa wanavaa nguo mrefu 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 mrefu. So nguo longi ilitokea wapi sisi tuweke kwa Bible leo? Kwa sababu sisi tunafuata katika law tutapotea. Bwana asifiwe sana. Kuna zingine hiyo naye ni wadada waliambiwa. Sasa unasikia mtu akiona mwanadada na trouser anasema hey, huyo hata kama ameokoka hiyo ni jehanamu. Kwa sababu ya nini? Ya trouser. Ni kumaanisha mama wote wamevaa marinda wote wanaenda mbinguni. Unawezekana mama amevaa rinda lakini ni mwenye dhambi mara 45. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio nguo inayoashiria wokovu wa mtu. Nikaambia watu sisi tumetembea. If you go to Scotland Yard, all men wore skirts. All women wore trousers. So what message will you preach? Ukienda Scotland, hizi skirt zote unaona kwa mama mnavaa zote zinafungwa hivi, sasa sleeve zote na hizo slits. Hizo ni za men Scotland. Na wanaume wote ni hizo ni na wanaume wote huko ni hizo skirt. Na wanawake wote trousers. Wanaingia ndani kabisa. Sio unaona mtumba imekuja kabisa, unaona iko na line kabisa. Mwanaume amevaa kabisa ni ya mama kule. Bwana asifiwe sana. Zile trouser unaona siku hizi wanaume wanapenda zinashika au vizuri kabisa ni za women wapi? Scotland. Lakini kuja hapa ni men wanazipenda tena young men. Not all. Lakini kumwambia sasa hii ni sitaki hiyo. But if you go there, wewe ukivaa hiyo utaonekana awkward. Sawa sawa. So what message will you preach? Wewe utafika kwanza kwa sababu woi woi wanaume huko walikosea. Woi wameenda jehanamu, wewe ndio utakuwa unaenda jehanamu na mawazo yako. Bwana asifiwe sana. If we go to the Maasai, wanavaa shuka. Can you differentiate shuka ya mzee na shuka ya mama? Si ni shuka tu? Sawa sawa. So maandiko yalipokuwa yanasema kuhusiana na hiyo, there was something behind hiyo kwamba mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanaume. Ilimaanisha kwamba men used to go to fight. Wanaume wakienda vitani walikuwa wanatoka wanaenda vita, wakikuja kwa nyumba, maana nguo zinafanana. Ungeniambia uende kwa vita ukakosa kuchukua nguo ilikuwa yako, ukachukua nguo mama alikuwa na ukavaa ile ilikuwa ya mama, wewe ukatoka ukaenda vita. Bahati mbaya wakati huo haukuwa kama wakati huu. Wakati ule ilikuwa inaonekana mama akiwa wakati wake, mama huyu, si mnajua hiyo maneno? Wakati wa mama, wakati huo ilikuwa inabidi mama atoke aende msituni, akae huko mpaka mambo yake ishe, tena ndio afanye nini? Arudi. Na hiyo maneno inapiganga hodi, si ndio? Si inapiganga hodi, inasema hodi hodi, I'm coming next. Si ndio? Si unasikianga tu hodi. So hiyo kushtukia kulikuwa kunasababisha hiyo nguo ulikuwa umevaa already iko na alama ya damu. Sawa sawa. Na hiyo nguo wakati ulikuwa na uliitoa wewe ukaenda, lakini ukaiosha kwa shughuli mingi.
Na bahati mbaya mzee amekuja hiyo nguo kwa sababu ni vita, akachukua akavaa, akaenda vita. So kama anaenda vita, automatically anaanza kuona hata huyu ameshapigwa mkuki tayari. Kwa sababu ya nini? Ya damu. So ndio nilikuwa nasema men should not wear clothes perceived to be for women. Kwa sababu hiyo imetokea. Maana ukionekana na damu sema wewe ulishapigwa mkuki tayari hata. Sawa sawa. Ama itakuwa ni aibu ambayo hungekuwa nayo kwa watu wengine. Okay? So that is why it was behind that. Na wale wanaume wakaambiwa, sheria ya wanaume ilikuwa gani? Wembe usipite udevuni mwako na kichwani mwako, tangu uzaliwe nywele yako ukae nayo mpaka kukufa. Ishara ya kutolewa mbeleni ni kwamba aidha umefiwa ama uko na dhambi, unanyoa nywele fresh inamea, ndio hata urudi kwa watu wengine. Na ndio kuona mila wamefuata watu wa Western Nyanza mpaka na leo ukifiwa, ukionekana kama mimi na kipara hivi ndio automatically umetoka wapi? Mpaka wanapokuwa hata ananyoa mpaka na leo. Lakini ni watu wameendelea kuona kweli kuna issue na nywele na connection na mtu amekufa kweli? Hapana. Yaani kuna vitu ndio hata juzi mmoja alikuwa ananiambia, ulikuwa unaenda Western, unaambiwa umeleta mahiti, huwezi kuenda tu hivyo, hii ni kisirani. Chukua kuku ufanye nini? Utupe. Atumetupa nini?